Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Ndugu wanahisa, wageni waalikwa, bibi na mabwana, kama mnavyofahamu, fedha ni nyenzo muhimu ya maendeleo ya taifa. Hivyo basi, sekta ya fedha imara nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Ni kwa sababu hii, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikifanya jitihada kubwa katika kuhakikisha kuwa sekta hii inatoa mchango mkubwa katika maendeleo yetu. Napenda nikuhakikishieni kuwa Tanzania inajivunia kuwa na taasisi ya fedha imara kama benki hii ya CRDB. Kwa upande wa Zanzibar, benki ya CRDB imekuwa mshirika muhimu katika kuimarisha uchumi wetu na hususan uchumi wa bluu. Kupitia programu za uwezeshaji kama vile Inuka na Uchumi Wetu, benki hii imechangia sana katika kuendeleza sekta mbalimbali zikiwemo utalii, kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara na ujasiriamali. Aidha, kuna ushirikiano mzuri kati ya CRDB na taasisi zetu za serikali ambapo tumeshuhudia pia uunganishaji wa mifumo ya ukusanyaji wa kodi na tozo za serikali, jambo ambalo limeongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato. Kadhalika, benki ya CRDB inashirikiana vyema na serikali katika kuchochea ukuaji wa sekta ya michezo, ikilenga kutengeneza ajira kwa vijana wetu kupitia vipaji vyao. Kwa hakika tunathamini sana mchango wenu huu katika kukuza uchumi wa Zanzibar na kuwaletea maendeleo wananchi wa Zanzibar. Tunasema asanteni sana. Nitambue pia jitihada nyingine mnazoendelea kuzitekeleza. Hivi karibuni mliandaa kongamano la uwekezaji kuhusu kuangazia fursa zilizopo katika sekta ya kilimo na sekta zinazohusiana ikiwa ni pamoja na uchumi wa bluu. Kongamano lile lilikuwa jukwaa muhimu na lenye manufaa kwa wadau wote wa sekta ya kilimo nchini. Ni dhahiri kuwa washiriki waliweza kupata maarifa mapya katika kuendeleza kilimo, kuongeza tija na kuimarisha uhusiano miongoni mwa wadau wa sekta ya kilimo. Lakini kipekee niwashukuru sana kwa kuwa katika semina ile ya uwekezaji pia mlimwalika waziri wetu wa uchumi wa bluu na uvuvi kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Shaabani Ali Othman, ili na yeye aje kueleza fursa za uwekezaji zilizopo kwa upande wa Zanzibar. Hakika katika mwaka huu ambao tunasherehekea miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, benki ya CRDB mmeendelea kudhihirisha kwa vitendo kuwa mnauenzi muungano wetu. Asanteni sana. Nashukuru sana kwa fursa ile ya kutupa ushiriki. Ni matumaini yangu kwa ombi la waziri wetu wa uchumi wa bluu la kutaka semina ya uwekezaji kufanyika Zanzibar mwakani mtalizingatia. Zanzibar ni njema, tunawakaribisha sana. Na leo hii waziri wa nchi ofisi ya Rais fedha naye ametoa ombi kwenu la kufanya mkutano kama huu mwakani kule Zanzibar. Na kwa kweli maamuzi ni ya kwenu, lakini tungependa mtukubalie ili tuweze kuwakaribisha Zanzibar katika mkutano kama huu mwakani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa mmoja wa wanahisa kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii ZSSF, tunajivunia sana utendaji wa benki hii.
Matarajio yetu ni kuona taasisi nyingi za umma kutoka Zanzibar zinawekeza katika benki hii ili kuendelea kuipa nguvu zaidi na kuwezesha ushiriki wake katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Hatua hiyo pia ni mkakati wa kupanua wigo wa mapato kwa taasisi zetu kupitia gawio na faida nyingine za uwekezaji. Ombe gawio mtakalolipata, muendeleze kuwekeza zaidi, iwe kwa kununua hisa zaidi au uwekezaji mwingine, ili tuendelee kuona kasi ya uwekezaji nchini ikiongezeka.
Kipekee Mheshimiwa Rais, nitoe shukrani za dhati kwako kwa kutupa heshima ya kipekee ya kuwa mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa Rais, tumezoea kualika viongozi mbalimbali, lakini leo hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wa benki yetu, wanahisa, umetupa heshima kubwa mno. Umetupa heshima kubwa mno. Kwanza umekuja jana, lakini cha pili umekuwa ni mdau katika semina wa kusikiliza mada tano. Kawaida ungefungua na kuondoka. Hii ni heshima kubwa kwetu kama benki. Tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa sana kwetu kuwa na wewe hapa leo hii unapofuatilia na kuangalia semina hii. Ushiriki wako unaonyesha dhamira yako ya dhati katika kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya fedha na sekta mbalimbali na serikali katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Wakati uliposhika hatamu mwaka 2020, nakumbuka tulipata wasaa wa kukaa na kueleza utayari wetu wa kushirikiana na serikali yako, ukatufungulia milango na kutoa maelekezo kwa wasaidizi wako katika ngazi mbalimbali kushirikiana nasi katika kufikia malengo ya uchumi wa bluu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayofanya, na niseme ushiriki wetu umetokana na jitihada zako. Ni katika dhamira ya utayari uliokuwa nao tokea mwanzo, lakini benki yetu ya CRDB imekuwa mdau muhimu katika maendeleo ya Zanzibar na Wazanzibari kwa kujenga ushirikiano wa kimkakati ambao umekuwa na manufaa makubwa. Mheshimiwa Rais, kuna usemi mmoja unasema, unayeokota naye kuni hakika ndiye utakayeota naye moto. Ni katika muktadha huo ambao umejengwa katika msingi wa ushirikiano, najivunia kusema kuwa benki ya CRDB imekuwa benki kiongozi katika kuwezesha uchumi wa Zanzibar kwa kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan katika kuwezesha wananchi kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye uchumi wa bluu. Pamoja na uwezeshaji huo ambao tumekuwa tukiifanya kama benki, lakini kwa pamoja tumeweza kutekeleza programu ya pamoja na programu moja mahususi kwa Zanzibar inaitwa Inuka na Uchumi wa Bluu, ambayo imeweza kuwafikia wajasiriamali wengi Zanzibar kwa kupatia mitaji na nyenzo muhimu za kukuza biashara zao.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.